Tatizo la changamoto zima katika mabarabara yetu ya lami, mabarabara ya vumbi, changarawe, hali ya umeme mkoa wa Manyara na maji, na taarifa tayari wanazo, isipokuwa sasa na sisi tunayo ratiba. Moja tutazunguka kuangalia mabarabara kama ambavyo tutakuwa tumeletewa taarifa na viongozi wa mabarabara katika kikao hiki. Mtatuona tunazunguka tena mkoa mzima kwenda kuangalia hali ya umeme, na mtatuona hivyo hivyo tunazunguka tena kwenda kuangalia hali ya maji. Sasa niongee kwa kifupi. Kuna mambo ambayo huyu maji au barabara au umeme wa wilaya anayeweza kwa kiwango hicho, mengine inabidi yawe ya mkoa. Lakini hata wale wa mkoa kuna mambo ambayo ya barabara, umeme na maji mengine wanaweza kama mkoa, lakini kuna mengine yanazungumzwa inabidi hayo yanaitwa miradi mikubwa ya kimkakati. Hayo sasa wanifahamishe mimi na rasi ili twende tukagonge hodi huko. Nataka kusema kwa sababu sitaki tukae sana hapa, bado tuna kituo kingine, kwamba nadhani tukubaliane kwamba majibu tuliyopata kuhusu barabara, umeme na maji kwa sasa hivi nafikiri yanatosheleza.
Mkataba this month, mwezi huu. Kwa labda tu niseme kwamba kwa hiyo niliongezea na ile ambazo zimeuliziwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe kwako kwamba barabara hizi zimepokelewa na ziko katika utekelezaji. Asante sana kwa kunisikiliza sana.
Sisi kama RUWASA ngazi ya wilaya tukasema hivi, ili tuweze kuwa na maji ya uhakika, basi hawa Lolela licha ya kuwa na chemchemi na visima vingine viwili ambavyo tunaendelea kuvishughulikia viendelee kutoa huduma ya maji, ni vyema hawa kijiji cha Lembapuri wakawa na vyanzo vyao. Pia Mheshimiwa Mkuu, nisikitika tena kusema kwamba usimamizi mbovu wa ngazi za vijiji unatugharimu sisi RUWASA na serikali kwa ujumla. Kulikuwa na kisima kimechimbwa kijiji cha Lembapuri. Kisima kilikuwa kina maji mengi lita kama 7500 kwa saa. Lakini kijiji na mtu ambaye alimpata hicho kisima asimamie bila sisi ngazi ya wilaya kufahamu, kipindi kwa mkurugenzi na baadaye RUWASA, usimamizi kwa mbovu, kisima kile wakakihujumu.
Maana kuna mengine yako mbele ya uwezo wao, yako kwa mkoa, na mkoa watatueleza kwamba hili tuko nalo vizuri, lakini hili lingine liko juu yetu. Mimi binafsi nimeshamnong'oneza rasmi kwamba hali ya barabara za lami katika mkoa wa Manyara mimi siridhiki nazo, lakini inabidi niende kwa hatua. Kwanza niangalie ni nini tumeahidiwa kwenye ilani ya chama, kilomita ngapi za lami. Nikishaziangalia zile, niangalie zinaunganisha wapi, nina lami kiasi gani kwenye, tutaenda polepole kwenye makao makuu za wilaya, kwenye ilani zikoje, tuzifanye hizo haraka. Zikiisha, kama kuna mkulu mmoja tunaelewana vizuri, tunamgongea tena usiku.